BBC News tarehe 29 Machi mwaka 2019 walitoa taarifa ya kijana mmoja mbunifu mwenye asili ya Kiafrika anayetambulika kama Darren Tonkarang. Darren ana umri wa miaka 24, mwenye asili ya Ghana. Wazazi wake walihamia nchini Uingereza toka mwaka 1980, naye Darren alizaliwa huko huko nchini Uingereza kwenye sehemu inayotambulika kama South London. Darren anasema, wazazi wangu walipofika hapa Uingereza hali zao hazikuwa nzuri kama walivyozani wakati wapo Afrika. Baba yangu alikuwa mlinzi na mama yangu alikuwa anafanya kazi za usafi. Darren anaelezea historia ya familia yake alipozaliwa yeye na kuanza kujitambua, ndiyo akawa na hamasa ya kutafuta zaidi na kusoma ili aje kuwasaidia wazazi wake. Darren alianzisha saluni yake na kuanza kufanya kazi ya kunyoa hapo bila kujali nani atakuwa mteja wake. Huu ndio usubutu tunaozungumzia kila leo. Ukiamua kitu basi fanya, usiogope sauti za watu zinazokuambia hautofanikiwa, kwani wao hawakupewa dhamana ya kufanikisha watu bali ni Mungu. Sasa sababu iliyomfanya Darren kuandikwa na BBC ni ubunifu wake alioanzisha wenye mvuto na msaada kwa watu. Darren ametengeneza saluni ndani ya gari, saluni ambayo ni ya kawaida sana yenye mvuto wa aina yake, lakini kisha akatengeneza system mfano wa Uber ambayo kama unahitaji huduma ya kunyoa utaingia kwenye hiyo app yake, utatuma ujumbe wa kuhitaji huduma, bei itakuja, utakonfirmu kama umeridhika, kisha atakufata na saluni yake iliyokuwa ndani ya gari popote ulipo kukupa huduma yake. Sasa huduma hii inatambulika kama mobile barbershop. Hivi ndivyo akili kubwa Darren ilivyothubutu na kuweza kufikia malengo yake ama kufika ilipotaka. Ubunifu ndio huu kwenye soko gumu la ajira kama vijana. Usikate tamaa, kuwa mbunifu kama Darren ili uweze kufanikiwa. Bwana, hii hapa ninakujuza tu na Nguzo Mr. RMOMOD. Unaweza kunifuata kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa jina moja tu Nguzo, TikTok Nguzo.
A good idea to put a barbershop at the back of a van and allow a user to be able to book an appointment or book a mobile barbershop straight to their location. So yeah, have a look. Cheese.
Jeez. Jeez. What I'm Darren? You saying, cuz?
How you doing? So Josh, are you excited to be a part of the Backstage family, yeah?
Oh, come on, brother. Backstage. Backstage. Come on.
So as you can see, you've got a bit of a boisterous team, but it's just because we're excited.